Pekee ama wachezaji pekee ambao wanakosa mchezo wetu wa kesho kwa sababu ya majeraha ni Yusuf Kagoma pamoja na Muzamil Yasin, na wengine ambao tumewaacha kama Ali Salim, Abel Karabaka, Mutale, wote hao ni kwa sababu za kiufundi za mwalimu za rotation, ndio maana wamebaki Dar es Salaam. Lakini wale ambao tumesafiri nao wote wapo katika hali nzuri na wako tayari kuipigania Simba siku ya kesho.
Msemaji, mmesajili mpaka saizi kikosi anasema tuna muunganiko tumeuona, lakini tunaenda kukutana na Dodoma Jiji ambayo pia imesajili. Kuna nyota zamani wa Simba Sports Club wamo pale kama watatu.
Kwanza lazima tukiri ya kwamba ni mechi ngumu tunakwenda kucheza, na kucheza na Dodoma Jiji katika uwanja huu wa Jamhuri kwetu haijawahi kuwa rahisi. Nakumbuka mara mbili tumeshapata ushindi hapa, lakini ni ushindi wa goli moja pekee. Kumbuka mwaka juzi ile Baleke, mwaka jana sikumbuki nani alifunga, Fred Michael funga.
Alikuwa Fred.
Yes, kwa hiyo ni mechi ngumu kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, na ndio maana unaona aina ya ushindi tunaopata unakuwa ni ushindi wa dusko dusko. Mara zote Dodoma Jiji anapokuwa nyumbani kwao anakuwa bora sana, lakini safari hii ubora wao umeongezeka kwa sababu wana mwalimu mzuri. Mecky Maxime ni moja kati ya makocha bora sana tulionao Tanzania. Ameishi mpira wa Tanzania tangu akiwa mdogo mpaka hivi sasa mwalimu, amecheza, amefundisha. Manake ni kwamba ana uzoefu mkubwa. Ni aina mwalimu ambaye haogopi wala hahofii mchezo. Kwake yeye kucheza ndio starehe yake kubwa. Ukienda kucheza na mwalimu mwenye mentality kama hiyo, maana yake una kazi kubwa na ngumu ya kufanya. Kwake hana pressure na wala haogopi mchezo na wala haogopi mechi. Kwa hiyo mwalimu wa namna hiyo anawaambukiza wachezaji wake hali ya kuenjoy kucheza mpira, na mchezaji anapoingia uwanjani kwa ajili ya kucheza, maana yake anakuwa hana pressure na anaweza akafanya lolote. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Of course timu yetu ni bora, tumesajili sana msimu huu, lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba tunakwenda kukutana na timu ngumu na timu bora siku ya kesho. Kwa upande wetu Simba Sports Club tunajiamini ya kwamba tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri na tuna wachezaji bora kwenye kila eneo. Imani yetu ni kwamba wataendeleza ubora wao, na tayari kila Mtanzania anajua ubora wa Simba. Tumeshathibitisha hilo kwenye michezo mitatu ya nyuma. Tuko vizuri, tunasubiri tu kwenda kucheza na DFC tuone nani atakuwa bora zaidi, aende aondoke na matokeo.
Msemaji, asilimia kubwa ya watumishi wa Simba wa msimu huu kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, wengi ni wapya na ni mechi yao ya kwanza ya ligi kuu nje ya Dar es Salaam, kwa maana katika picha ambazo zenye uhalisia kama ambavyo wamezoea. Mwalimu, tangu safari inaanza mpaka wamewasili, wachezaji wale wapya wanazungumzaje baada ya kufika Dodoma, mechi ya kwanza ugenini?
Yaani mechi ya kwanza nje ya Dar es Salaam ukitoa ya Zanzibar, na ni mechi ya kwanza tunacheza kwenye nyasi bandia, nyasi asilia.
Asilia.
Ukiangalia mechi zetu zote tumecheza katika nyasi bandia, kwa maana ya pale KMC na hata kule Amani Unguja. Kwa mara kwanza tunakwenda kucheza katika uwanja huu, lakini imani yangu ni kwamba haitotusumbua sana sisi kama Simba, kwa sababu uwanja kama huu ndio ambao tunafanyia mazoezi kwetu Mo Simba Arena. Japo uwanja wetu ni mzuri zaidi kuliko huu, lakini tayari wachezaji wanafahamu mandhari na mazingira. Of course wapo wachezaji wengi wageni, wakina Ahoua, wakina Ateba, wote ni wachezaji wapya, wakina Debora Fernandes Mavambo, lakini ugeni wao hautawafanya kushangaa mandhari na mazingira ya uwanja, bali watakuwa kwenye kiwango chao kile kile, wakisaidiana ama wakisaidiwa na wachezaji wazoefu waliopo ndani ya Simba Sports Club.
Msemaji, mara ya mwisho Dodoma Jiji na Simba wanakutana na Dodoma waliahidiwa kiasi cha shilingi milioni 10. Safari hii wamesema ahadi ipo, lakini imekuwa tu. Ninyi kwa upande wenu mnaifikiaje?
Sisi hatuahidiana kupeana mashamba yote ya zabibu ya hapa Dodoma, na wakaahidiwa kupewa mashamba yote ya alizeti ya hapa Dodoma. Tunachoamini ya kwamba kudra haizidi uwezo na sikio halizidi kichwa. Kama una timu bora utashinda tu bila ya ahadi.
Na sisi hizo ahadi huwa tunazipenda wakipeana kwa sababu zinawatengenezea pressure, na mara zote ambazo wameahidiana kupeana zawadi haijawahi kuwasaidia hata siku moja. Kwa hiyo hata kama wataahidiwa kitu gani, we are Simba Sports Club, sisi malengo yetu ni kushinda michezo yetu yote ya ligi kuu ya NBC, tukiwa kwenye programu ya kushinda michezo mitano ya mwanzo. Tayari tumeshinda michezo mitatu, bado michezo miwili. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tutaendeleza ubora wetu kesho bila kujalisha wameahidiwa ama wamepewa kitu gani kama zawadi vijana wa Dodoma Jiji.
Msemaji, katika mkutano wa wanahabari, mwalimu aliweka wazi kwamba alishangazwa na man of the match ama tuzo ya mchezaji bora alopata golikipa Musa Camara. Labda kwa upande wa Simba tuendelea kutarajia surprise hizi katika kila mechi ambazo tunaenda kucheza.
Kushangazwa kwa mwalimu ni kushangazwa kwa kufurahishwa kwamba oh, nina golikipa ambaye anaweza kuwa nyota mchezo kati ya wachezaji 24, 20 na ngapi na kwa kuna moja 22 ambao wanacheza mchezo.
Mbili.
Kwa hiyo mwalimu alishangazwa kwa namna hiyo ya kuwa surprise, yani ya kufurahia. Sisi Simba Sports Club, kwa kuwa timu yetu inaundwa na wachezaji bora na wazuri, tutaendelea kutoa mchezaji bora kwenye kila mechi, na kuna wakati hawa ambao wanatoa tuzo ya mchezaji bora wanapata kazi ngumu kweli kweli kuamua nani awe mchezaji bora, kwa sababu unakuta mechi Shabalala kacheza vizuri, Kapombe kacheza vizuri, Shema kacheza vizuri, Abdulrazak kacheza vizuri, Mavambo kacheza vizuri, Ateba kacheza vizuri, yaani timu nzima wamecheza vizuri, mpaka wale wataalamu wa kutafuta nani anastahili kuwa mchezaji bora wanapata kigugumizi nani wampe tuzo hiyo, kwa sababu wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri ama wanacheza vizuri. Kwa hiyo yoyote ambaye atakabidhiwa ama atapewa tuzo hiyo anastahili, kwa sababu wanacheza vizuri. Na kwa Simba hii inavyoelekea, kuna siku tuzo ya mchezaji bora nitapewa mimi,
Haya.
Semaji.
Mchezaji tena, sio wasemaji.
yaani kwa sababu watapewa wachezaji wote watamalizika. Sasa kuna siku watasema acha tumpe Ahmed Ally mchezaji bora. Mimi nawaambia yaani basi tu wataamua bana, safari hii acha tumpe Ahmed Ally na kila mtu atafurahi.
Unacheza nini?
Na nakuhakikishia mama, tunakoelekea ni kuweni na subira. Tuna mechi 30, tuna wachezaji 30, lakini kuna mechi moja nitapewa mimi tuzo ya mchezaji bora.
Mchezaji wa 31.
Na nitapewa
Unatamani upokee mbele ya timu gani?
Salangu nimekaa kimtego sana.
Swali la kimkakati.
Sijui itakuwa ni timu gani, lakini nitapewa tuzo ya mchezaji bora. Sababu ushaona mechi ya kwanza Shema akachukua, mechi ya pili Ahoua akachukua, mechi ya tatu Camara akachukua, mechi ya nne atachukua mwingine, mara huwa Ahmed Ally hapa akapewa tuzo ya mchezaji bora.